Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanasha siku ya jana aliweza kuambia mashabiki zake waweze kumuuliza maswali na maswali yalikuwa ni mengi sana. Sasa nimeweza kucategorize katika hayo maswali, nimeweza kupata update kadha kadha kadha, na pia nimeweza kupata kitu gani ambacho Tanasha anacho, na maswali yako mengi, lakini update ya leo inalenga kwenye suala zima la yeye kuachana na Diamond. Ni kama Tanasha adhihirisha kuachana na Diamond, au sio? Na mambo yaliyokutana nayo kipindi cha mahusiano ya Diamond, kabla ya Diamond na vitu kama hivyo. Sasa tunaona kuna siri kubwa sana ambayo Tanasha anaificha kuhusiana na yeye mahusiano yake pamoja na Diamond, au sio? Sasa mmoja alimuuliza swali kwamba how can you handle a situation like if you love someone and he doesn't love you back, kwamba unawezaje kupambana na hali ya mtu ambaye unayempenda lakini hakupendi. Yani unajua unaweza uka fall in love kwa someone, au sio? Alafu end of the day ukagundua kwamba huyo mtu hakupendi. Yani umezama kwenye penzi lakini yeye wala hana time na wewe, au sio? Sasa kama unakumbuka Diamond kwenye jukwaa pale Element, baada ya kumuita Tanasha, Tanasha alijaribu kumkiss Diamond, lakini Diamond alikwepesha shingo kabisa. Yani kama alimkataza usifanye hivyo, usifanye hivyo please, au sio? Aya, sasa hili ni swali la mtego kabisa kwamba anawezaje kuhandle situation kama hiyo, na ile ilikuwa ni safari ya mwisho Tanasha Tanzania, au sio? Na tunaona mambo yalikuwa kama yalivyokuwa, au sio? Sasa akasema hivi kwamba I think when I was in my teens I went through this. However, if that's the case, you move and keep moving baby, never look back. Narudia tena, anasema when I was in my teens I went through this. However, if that's the case, you move and keep moving baby, never look back. Kwamba kama hiyo issue ikikukuta, you have to keep moving. Hakuna kuangalia nyuma. Kwamba yeye alipitia kipindi hicho wakati alivyokuwa na umri wa miaka 18, au sio? Alikuwa na umri chini ya miaka 18, yani teenager, au sio? Lakini kwa kipindi hiki ni kwamba ame move on na anaendelea kumove na wala haangalii nyuma tena, na hatakuja kuangalia nyuma na wala kurudi kule alikokuwa. Sasa bwana, ni bonge moja la jibu. Manake wale ambao walikuwa wanabisha, wengine wanasema kwamba yeye ndiye aliyeachwa na Diamond, yani yeye Tanasha ndiye aliyeachwa na Diamond na wala yeye hakumwacha Diamond. Kwa hiyo mtu kusema kwamba eti ame move on, kuna wengine wanasema kwamba Tanasha ame move on bana, ame move on, ameamua kufight katika maisha yake, changamoto zake, anakomaa mwenyewe na wala hategemei kabisa kuna mtu anaitwa Diamond labda pengine, kwa sababu alimpenda na Diamond akaonyesha kama hampendi tena in front of the audience kabisa, yani unajua, na kwenye social media mambo ni mengi. Mwisho wa siku tunaona Diamond baada ile show pale, tukaona akaenda kwenye redio yake ya Wasafi Radio na kuandika kusema kwamba yeye ni single. Sio kama unanielewa. Alisema kwamba yeye ni single na wala hana mpenzi, au sio bwana? Kwa maana yake baada ya jana yake akuwa na Tanasha akasema kwamba yeye yuko single kabisa yani, na wala sasa hivi hahitaji kabisa kuwa na mtu. So maybe mbeleni huko labda mambo yakiwa mazuri, pengine labda anaweza kawa na mtu, lakini kwa kipindi hiki Diamond yuko single. Sasa tunaona Tanasha anasema kwamba yeye kama ameondoka kwa mtu aliyempenda hawezi kurudi nyuma, yeye ana keep move, move and hawezi kuja kurudia matapishi kabisa. Manake yeye anaendelea kusonga mbele, anaendelea kusonga mbele na mambo yake, na hii inaashiria kabisa kwamba hatokuja abadan, hata siku moja kurudiana na Simba. Sasa swali linakuja kwako shabiki na wewe ambaye unafuatilia habari hapa za wasanii. Unahisi alichokisema Tanasha kwamba yeye hawezi kurudiana na Diamond na hatokuja kuangalia nyuma. Unahisi kwamba mtoto wao Naseeb Junior akimhitaji baba, je, unadhani hawezi kurudiana na Simba? Mfano tunakumbuka Zari naye pia alishawahi kusema kitu kama hichi kwamba mimi siwezi kurudiana na Diamond, Diamond amefanya hiki hiki na hiki, lakini ndio hivyo, end of the day ndio hivyo tena bwana. Never trust someone, trust nobody. Wamerudiana na Diamond, wamerudiana sema mara cooperating mara hivi, lakini sasa tunaona hapa Tanasha anasema kwamba yeye hawezi tena na ameshaondoka, kwa hiyo harudi tena matapishi. Kwa hiyo nadhani jana ilikuwa ni sehemu nzuri ya kumuuliza maswali ambayo angeweza kuyajibu, lakini unaona maswali yalikuwa ni magumu mpaka akasema kwamba jamani, maswali ya kimbea hapa haruhusu. Lakini kwa hili ni kwamba amejibu kiufasaha kabisa, amejibu kiufasaha kwamba situation kama hii. Kwa maana yake hapa ni kama ametaja Diamond kwa ujanja kabisa, na yeye pia ameweza kumjibu kwa ujanja kwamba hicho kitu kwa sasa hivi akimzingua mtu yeye anaondoka na wala hatorudia tena kurudia matapishi au kurudiana na Diamond. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.